Ilemela kuna msikiti gani ambao uko hivi? Sikujua kama kulikuwa na msikiti hapa. Ndio nikamtuma mjumbe Nuru, kaja kautafuta akaupata. Nilipoupata nikamwambia basi siri yangu usiwaambie chochote. Baada ya kuwa nimekamilisha kile nilichokuwa nimenuia kukifanya, ndio nikamwambia sasa waambie siku fulani nitakwenda kukabidhi. Kwa hiyo hapa nimeleta mifuko 100 ya simenti ili muweze kuendelea na ujenzi, muweze kukamilisha na watu waendelee kupata ibada kama ambavyo mmekusudia. Niwape pole kwa adha mlokuwa nayo, lakini tuna imani mliweka kwenye vyombo vya habari, watakuwa na wengine wameona, na najua lazima kuna wengine wameshakuja, kwa sababu wakati nauona ulikuwa haujaezekwa, ulikuwa wazi kabisa, mlikuwa mmeweka maturubai. Na tumebishana sana, nawaambia wewe umeenda msikiti mwingine ule haujaezekwa, akanambia ndio huo, kumbe mmeshapiga hatua. Niwapongeze kwa hilo basi, na kwa hiki kidogo ambacho tumeleta, na imani kitasukuma katika ukamilishaji wa mradi.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru wewe kwa sababu wewe ndio muweza unayeweza, usiyewezwa na chochote. Tunashukuru kwa msaada huu ambao umemsukuma huyu mama kama kiongozi wetu aweze kutusukuma katika swala zima la ujenzi wa msikiti wetu. Mwenyezi Mungu tunamuombea kheri na mafanikio katika majukumu yote ya kuja ujenzi wa taifa hili. Ameguswa pakubwa na Mungu amjalie sana kheri na baraka katika majukumu yake anayotenda katika nchi hii. Ukweli tuko kama mjengo mlivyouona, ni kwamba tunakwenda katika mazingira kama haya haya. Tunakusanya nguvu zetu, tunapata nguvu kutoka kwa waumini wenzetu na wale ambao kidogo wana nguvu ya kuweza kutusupport, lakini kwa hili nalo limetupeleka mahala pazuri. Tunamshukuru sana huyu mama mbunge wetu, Mungu amjalie sana, amjalie sana, na sisi tumefurahi sana kwa kupokea huu mzigo tuliopokea hapa.
Mungu akubariki, na hiki ni kikubwa. Tukisema ni kidogo utakuwa ni mwezi wa fadhila sasa.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Kabisa kitatusukuma kiasi kikubwa.
Kiasi kikubwa, kiasi kikubwa.
Kwa kweli bwana, kwa hiki Mheshimiwa, Mungu akubariki sana na akupe badala. Toa hiki sasa uendelee kusaidia na pengine na pengine, sio sisi tu, kwenye jamii. Bahati nzuri unauzika kwa namna moja au nyingine.
Mbunge sio mara ya kwanza, ni adha yake kawaida, ametembea madhehebu mbalimbali na tuseme sehemu mbalimbali ametoa mifuko ya simenti, si hapa. Hata sisi kuna ofisi yetu ya kata hapa ishawahi kututolea simenti mfuko 50 kwa ajili ya ujenzi, lakini kuna zahanati iko hapa.
Sheikh Osman, umeshaongea nao hawa? Maana waanze kazi umeshaongea naye kwa sababu tena baadaye. Ongea nao kwanza.
Ni kawaida yake mheshimiwa mbunge kwa kujitolea kwake kwa kutoa simenti hizi, sio ni adha yake, kwa sababu tangia achaguliwe katika Ilemela yetu hii amefanya mambo mengi katika wilaya yetu ya Ilemela.
Ujue mkubaliane. Ili kwamba yaani lina shida. Inatakiwa watengeneze sasa. Kwa hiyo ameomba wapige
Katika mkoa wa Mwanza, wilaya yetu ya Ilemela ni namba 1 kwa miradi ambayo inaendelea. Kazi za mheshimiwa mbunge zinaonekana kwa 100%.